Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, bado tungali katika mitaa hii ya Tandika Madafu, na hapa bado ni mitaa ya Lebanon, nje ya msikiti wa Bakia hapa maeneo ya Lebanon. Kama kawaida, nimekuja kuwa challenge Waislamu ambao wanapatikana katika maeneo haya. Mimi naitwa mwana wa Maalim Mashi, na swali langu leo linasema hivi: naomba unitajie hali mbili ambazo akiwa nazo mwanamke ni haramu kwake kuswali na kufunga. Unaitwa nani shehe wangu?
Naitwa Jamali.
Jamali, umefunga?
Nafunga.
Eti nitajie hali mbili ambazo akiwa nazo mwanamke ni haramu kwake kufunga.
Oh, sijui. Sijui.
Kweli? Naomba nitajie hali mbili ambazo akiwa nazo mwanamke ni haramu kwake kufunga.
Kwanza akiwa katika hedhi hapaswi kufunga, na ingine akiwa katika nifasi hapaswi kufunga.
Ya kwanza hiyo. Mashallah, takbir. Sasa Sheikh Uthman amepata na tunampa zawadi yake. Sheikh wetu, kuna zawadi yako hii hapa. Tunaomba ufungue tuambie kuna nini kwenye bahasha. Hiyo ni ya kwako Sheikh wangu. Lakini hatujamaliza. Si umefunga Sheikh Uthman? Basi tunakupa na zawadi ya pili hapa ya kufungulia mwadhini. Mashallah. Na zawadi ya tatu tunakupa na t-shirt hii.
Mungu akubariki inshallah.
Sote inshallah. Mwambie Waislamu kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini.
Bana, dini ni muhimu sana kujifunza kwa Mwenyezi Mungu, kuingia madrasa, kujifundisha na kusoma, kuwafuatisha walimu na mashehe wanavyozungumza, kuwasikiliza ni kitu cha muhimu sana. Kwanza unapokaa msikitini ukinuia itikafu unalipwa kila kile unachokifanya pale msikitini.
Asante. Shukrani sana. Picha moja kumbukumbu na mshindi wangu. Shukrani shehe wangu. Shehe wangu, asalamu alaykum.
Waalaikum.
Vipi hali habibi?
Kwema.
Umefunga ndugu yangu? Kwa nini Waislamu wanafunga?
Naam,
Kwa nini Waislamu wanafunga?
sababu tumeambiwa kufunga na Waislamu, tumeambiwa tufunge, ni kufunga ni afya.
Sawa. Nitajie hali mbili ambazo akiwa nazo mwanamke ni haramu kwake kufunga.
Haramu. Ya kwanza ni kupata kukaa kwenye siku zake. Ya pili ni kuumwa au kuto kupewa ruksa na mumeo kufunga.
Asante kwa kujaribu. Haya, lakini hiyo ni ya sunna hiyo, ndio mpaka ruksa mumewe.
Yes.
Hii ni wajibu. Funga ya kawaida Jumatatu Alhamisi ile mpaka mume wake. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatma Isa.
Unaitwa nani?
Dalini Kasimu.
Nani kafunga hapo?
Mimi nimefunga.
Na wewe? Wote. Nani anaweza kumuuliza swali hapo?
Anza na huyu.
Haya, mdogo wangu, umesema unaitwa nani?
Dalini.
Eh?
Dalini.
Dalini. Naomba niambie hali mbili ambazo akiwa nazo mwanamke ni haramu kufunga.
Hedhi akiwa na nifasi au janaba.
Hebu weka vizuri.
Akiwa katika hedhi.
Ya kwanza hiyo.
Ya pili akiwa na damu ya nifasi.
Mashaallah, takbir.
Allahu Akbar.
Haya, umepata. Wa kwanza kumuuliza ndo amepata. Na jibu lishatoka ile. Ah, zawadi ya kwanza hiyo. Zawadi ya pili tunakupa pakiti ya tende hapa. Sawa sawa? Na t-shirt tutampa kaka hiyo baba hii. Baba anavaa hii au baba mwili mkubwa? Eh?
Wake mdogo.
Mwili wake mdogo. Kwa mzee anavaa hii. Basi tunakumpa mzee. Mzee akikwambia t-shirt imetoka wapi utamwambiaje?
Asante. Nimepata kwa Kishki TV.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Safi, unaitwa nani dada?
Naitwa Siti Abdurahmani Mpegea.
Mashallah, umefunga?
Nimefunga.
Eti kwa nini umefunga?
Nimefunga kwa sababu ya nguzo ya Uislamu.
Sawa, naomba unitajie hali mbili ambazo akiwa nazo mwanamke ni haramu kufunga. Taratibu nijibu.
Hedhi na akiwa ananyonyesha.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Zuhura Abdurrahman.
Zuhura, naomba unitajie hali mbili ambazo akiwa nazo mwanamke ni haramu kufunga.
Hali ya kwanza akiwa kwenye hedhi na hali ya pili akiwa kwenye nifasi.
Takbir.
Allahu akbar.
Mashallah. Una mufti wenu eh? Mashallah, zawadi yako hiyo.
Aya,
Ah, fungua tuambie kuna nini humo.
kuna sadaka ya shilingi 5,000.
Mashallah, hatujamaliza. Zawadi ya pili tunakupa pakiti ya tende hiyo hapo. Sawa sawa.
Mashallah.
Zawadi ya tatu tunakupa t-shirt. Kama atavaa shemeji hii.
Shukran.
Mashallah. Neno lako Waislamu wanawake wenzio kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini unawaambiaje?
Naambia tukasome, twende madrasa tukasome, ndio jambo muhimu.
Ramadhani Quiz siku leo haina la ziada, na leo nilikuwa katika mitaa hii hapa ya Tandika Madafu, mitaa ya Lebanon. Bila shaka umeweza kuwasikia wale ambao wamekosa na wale ambao wamepata pia.
Nyuma ya kamera alikuwa ni Omari Salum Ng'anga. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Mimi ni mwana wa Mali Mashi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usikose kufuatilia kipindi hiki kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.